Vipi bwana?
Poa sana.
Wema.
Kabisa.
Long time oh.
Ah, niko poa.
Vipi sasa?
Poa.
Mimi nimetulia hapa kijiweni mwanangu, nilikuwa nimetulia mwenyewe. Ndani huko pia ulikuwa unanisumbua ndugu yangu. Mambo vipi?
Ah, unajua mwanangu, mimi nimetoka nyumbani saa hii na nimeshinda kwa nyumba tu.
Leo unashinda kwa nyumba?
Kabisa.
Ah, kweli kabisa ndio maana nilikuwa nakupigia simu na ambapo simu yako ilikuwa kitu.
Ah, nilikuwa nimetulia tu home.
Ya, muhimu mambo yenyewe ni hapa.
Yeah. Ah, mambo shwari kabisa.
Vipi mchongo basi mwanangu?
Ah, bro. Huwezi jua mwanangu. Acha nikwambie bro. Moyoni mwangu
Umehuzunika eh?
nimehuzunika sana.
Pole sana na musiba, wewe ni mwanaume, pambana kama jeshi.
Bro, huwezi jua bro.
Naendeleaje?
Inauma.
Nauma, nachoma.
Inauma. Unaona mwanangu?
Ah,
Yule demu wangu namjua.
namuona nampata asilimia 100.
Ananifanyia kibaya bro. Inauma.
Pole sana na musiba.
Nikuulize swali.
Hamna shida.
Ni nini unaweza fanyia mwanamke ili aweze kuridhika, ama ni nini unaweza mtendea ili asiende kupita, asiweze, hata asifikirie kupita njia nyingine?
Yaani asiende nani nini cha mwingine nini?
Ni nini?
Ah, mwanangu wa wasika wa leo sasa, ndugu yangu zaidi ya toba, hawashiki, hawaridhiki hata wampatie nini. Ila mwanangu cha kumpatia mwanamke asikuendi mazigizagi. Baba, mpe chake.
Kama nini?
Mpe chake.
Kila kitu nampa.
Wewe si ni mwanaume ndugu yangu, wewe vipi?
Kila kitu nampa.
Wewe ni mwanaume, mbona vipi unataka kujifanya nini wewe? Eh? Wewe ni mwanaume, mpe chake chenye anastahili.
Bro, hujui. Wanawake wa siku hizi haridhiki.
Sisha kwambia kwamba hawaridhiki, wewe mpe chake, malizie, mpe kila kitu, yani hata umzie ndege haujamaliza chake mwanangu, za tafeli ndugu yangu.
Haridhiki. Sa bro, utajua wakati atakufikia.
Eh.